Ni muda wa saa 2 usiku, niko na mtoto ambaye ametufikia. Na mtoto huyu ametangatanga kuanzia saa 1 asubuhi mpaka sasa alipotufikia. Lengo la kuongea na mtoto huyu ni kwa sababu ninatamani apate ndugu zake. Kwa hiyo tutamwachia uso wake, hatutamfunika ili aweze kuwapata ndugu zake. Ni binti ambaye alikuwa akifanya kazi za ndani na mwajiri wake amemfanyia ukatili na kumfukuza, ikiwa ni pamoja na kuchukua laini yake ya simu na kuipondaponda ili isiweze kufanya kazi, asiweze kuwasiliana na mtu yoyote. Nitaungana naye hivi karibuni, lakini ninapenda nikwambie ni saa 2 usiku, lakini nimefanya kazi nyingi sana siku ya leo, na ukiangalia ngozi yangu bado ni nzuri. Nilichofanya wakati nimekuja, nimechukua spray ya Tonai, nimespray usoni, nimefanya masaji kidogo, ngozi yangu ikarudi. Kwa hiyo ukitaka ngozi yako ichangamke, tumia bidhaa zetu. Unatumia maski ambayo inakusaidia kurudisha ngozi yako, inakaza ngozi na inang'arisha ngozi. Lakini mara moja mara mbili kwa wiki unatumia maski au mara tatu, lakini tona unatumia kila siku asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Unaispray usoni kwako nyingi vizuri, unaisugua, basi unakuwa unapaka mafuta yako yoyote ambayo unapaka. Lakini pia kumbuka tuna mafuta yetu ya mlonge, yale mafuta ya kunywa my dear, yamenifanyia kitu kimoja wonders. Hivi karibuni nitakuwa na shuhuda mmoja, dada ambaye alikuja hapa akiwa analia machozi, akaniambia kizazi chake kina shida, amekuwa akitokwa uchafu unaotoa harufu kali sana, hata akipita mtu anasikia. Lakini pia aliambiwa ana viuvimbe vimeanza kukua kwenye kizazi chake, na ni binti tu wa miaka 27. Kwa hiyo yani ni kwamba alikuwa na matatizo mengi, ana story ndefu ambayo alishatembea sana kwenye hospitali, lakini alishatembea sana kwa waganga wa kienyeji, lakini pia amezunguka sana kwenye maombi ambayo ni pamoja na maombi ya Kiislamu, Qur'ani, lakini bado alikuwa hajafanikiwa. Na nilipoongea naye jana aliniambia haelewi aongee nini kwa sababu amepata shock kwa kile kilichotokea kwenye mwili wake. Nilichompa, nilimpa Nifo Miracle Chai, nilimpa mafuta ya avocado ya kunywa pamoja na Nifo Green ambayo ni ya kijani, ambayo ni majani mchanganyiko, mlonge, antimisi, mchaichai, ambavyo vimewekwa kwenye ile dawa. Kwa hiyo ndo niliompa. Kiukweli hata mimi nilikuwa shock. Basi niko na mrembo hapa, na mrembo huyu kwa kweli amekuja analia, amechanganyikiwa, sielewi hata ameokotwa wapi, lakini anasema ameletwa na pikipiki. Mimi nilikuwa tu namalizia kazi zangu kwa sababu leo nimechelewa kutoka ofisini, basi nikaletewa mrembo huyu na mlinzi. Bahati nzuri nilikuwa na vijana wetu wa kamera, bado tulikuwa tuna kazi. Dada, pole.
Asante.
Ongea kwa nguvu tukusikie. Pole. Usianze kulia, tuongee kwanza. Pole sana. Hebu niambie wewe unaitwa nani na umetokea wapi na umefikafikaje hapa?
Mimi naitwa Doreen, natoka Kitangiri. Nimekuja naulizia, kuna bodaboda kaniambia nije kuna mtu anasaidiaga watu ambao wana shida. Sasa
Hebu sasa ngoja. Okay, huyo bodaboda ndo amekuleta, si ndio? Haya, niambie wewe unatokea wapi? Unatokea kijiji gani? Na Mwanza ulikuja kufanya nini na mpaka leo umefikia hapa, nini tatizo? Tuanzie mwanzo.
nimetoka Bukoba, nimekuja kufanya kazi. Kuna mtu alikuwa anataka mfanyakazi, akamtafutia mtu, mpaka akaona huyo mfanyakazi, huyo ambaye alikuwa anataka mfanyakazi kamtumia nauli, ndo maana akaja. Lakini akakaa kama miezi 6 nauli, akakaa mshahara ukiwa unafika anamlipa, mwezi umefika anamwambia mwezi bado haujafika. Mimi nagangania nataka hela yangu, ananiambia basi chukua 10,000. Ananipa 10,000 kwa mwezi, anakuwa ananilipa hivyo hivyo, na mimi nakuwa navumilia hivyo hivyo. Sasa asubuhi nikaamka kafanya usafi.
Hebu ngoja kwanza. Hebu ngoja kwanza. Hapo umeenda haraka hata mimi mwenyewe sijakuelewa. Wewe Mwanza uliletwa na nani?
Nililetwa na mtu alikuwa mtu katoka Mwanza, alikuwa akamwagiza mtu kwamba nitafutie mfanyakazi, huyo mtu kampata.
Akakupata wewe.
Kanipata mimi, kampigia simu kwamba nimeshampata, basi ongea na wazazi wake. Akaongea na wazazi wangu, wazazi wangu akakubali, akanitumia nauli, ndo maana nikaja Mwanza. Lakini nikakaa mwezi wa kwanza akanilipa nusu. Nikasema mbona
Mshahara wako alikuwa anakulipa shilingi ngapi kwa mwezi?
alikuwa ananipa 30,000.
Na ulipomaliza mwezi alikulipa shilingi ngapi?
Kwanza alinilipa 10,000, akawa ananilipa hivyo hivyo, lakini mimi nikawa navumilia hivyo hivyo.
Kwa hiyo miezi 6 uliokaa kwake, mshahara wako wa miezi 6 amekulipa wote?
Labda miezi miwili, huu umeshafika, namwambia mwezi umeshafika, akaangania anasema bado haujafika. Miezi miwili ndo namdai. Nilikuwa nafanya usafi ndani, nikavunja kioo chake bahati mbaya, lakini akanambia nitakukata mshahara. Kama akasema nakukata, sitaki maneno na mtu, nakukata. Nikasema haya. Akaja mjini akauliza kioo, akasema eti 20,000. Nikakaa kimya. Sasa asubuhi nikaamka nasema bora niondoke nyumbani, mama ameshasema niondoke nyumbani, sitaki, ananiambia sitaki nikuone Mwanza tena, naomba uje nyumbani. Mama akafanya mchakato wa kunitafutia hela, huyo nikachaji simu yangu, nikaweka simu yangu
Yaani mamako mzazi ndo alikutafutia, alifanya mchakato wa kukutafutia hela. Hela ya nini?
yaani hela ya kunitoa huku Mwanza, si huyu kameshanidhulumu hela yangu. Akasema haya, nitahangaika nikutafutie hela ya nauli basi kurudi nyumbani. Sasa nikachaji
Na mama alikuwa bado hajakutumia hiyo hela.
bado hajanitumia. Nikamhadisia, akasema haya, ngoja nifanye mchakato. Hiyo siku usiku nikalala, nikaweka simu yangu chaji. Huyo mama akafata simu yangu kaibamiza bamiza tena simu line sasa hivi haisomi.
Alichokibamiza ni line ama ni simu?
Simu imekwanguliwa hivi, sijui alikuwa na
Nini? Yaani ameibonda bonda. Na nini?
Mi sikuelewa, nimeamka asubuhi nikakuta hivi hivi haisomi.
Ilikuwa haifanyi kazi.
Lakini mimi niliacha inafanya kazi, kila kitu, namba zangu amefuta.
Yeah. Wewe ulipoenda kulala usiku, ulikuwa umeacha simu kwenye chaji? Ulipoamka asubuhi
Nikakuta
ameiponda ponda hivyo.
imekwanguliwa kwanguliwa.
Na ulikuwa umeshamwambia unaondoka?
Nilikuwa ameshamwambia kwamba nataka niondoke, mama anataka niondoke. Akaniambia sasa unaondoka? Haya ondoka, mimi lakini mimi sina hela. Nikasema kwani mimi nitaenda na nini? Angalau usinipe hela yote, we nipe nauli niondoke. Akaniambia sina hela, muda mwezi bado haujafika, nataka nikukate 20,000 tena eti unanidai hela.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, umesikia mtoto anasema kwamba bosi wake ambaye alikuwa hapa Mwanza aliagiza, alituma hela kule Bukoba kwa mtu aliyekuwa ametoka huku Mwanza. It means kwamba ni alikuwa anafahamiana naye. Kwa hiyo yule akaenda kule akamtafutia dada wa nyumbani, alipompata akamwambia nimempata, akatuma nauli. Nauli ilipofika mtoto alikuja na amefanya kazi miezi 6 iliyopita, lakini anasema kwamba kilichotokea ni kwamba alivunja kioo. Kwani aliwahi kukukosea kitu kingine tofauti na kusema atakukata mshahara?
Sio hiki.
Alikuwa anakaa na wewe vizuri tu.
Yeye alikuwa anakaa labda kuwa anatoka kazini ananifokea fokea, lakini mimi navumilia, napambana, nafanya kazi hivyo hivyo yani, lakini
Anakufokea bila kosa?
bila kosa. Si mtoto wake anaenda asubuhi anarudi jioni, anaenda shule. Mimi asubuhi naamka namsafisha, anaenda shule, tena anarudi jioni anakuta chakula chake kimeshapikwa, anakuja anakula tena. Akitoka shuleni namsafisha vizuri, namuogesha, anavaa vizuri, anamkuta hivyo. Lakini akitoka kazini anaanza kunifokea, lakini nakubali hivyo hivyo.
Sikumjibu kitu chochote na mimi nakaa kimya.
Ulikuwa unafanya kazi gani na kazi gani?
Kuwa nasafisha kama kusafisha na kudeki, lakini na kudeki na kuosha vyombo na kufanyaje na kumpikia mtoto, lakini chakula cha huyo mume wake na yeye sipiki. Napika cha kwangu na huyo mtoto na kudeki na kufu.
Lakini ulikuwa unakula vizuri.
Kula nilikuwa nakula vizuri.
Na huyo dada anaitwa nani?
Anaitwa Winnie.
Winnie. Winnie tu?
Winnie tu.
Anakaa Kitangiri sehemu gani?
Kitangiri, mimi napajua Kitangiri tu, lakini sijui Kitangiri sehemu gani.
Na nyumbani kwake ni jirani na nini? Kuna duka au kuna nini jirani na nini?
Jirani yake kuna duka.
Ulienda kwa jirani yote kuomba msaada? Ulianzia wapi sasa mpaka saa hizi ni saa 2 usiku? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa huku ili nipate kama nauli ili nirudi nyumbani.
Kwani hela zako nyingine alizokulipa ziko wapi?
Sijui zilikuwa ni Jumatatu akaniachia 10,000 mezani. Kamwambia kweli mshahara umeshafika unaniachia 10,000? Kaambia yeye mimi nitakuwa natafuta kidogo kidogo. Nikamwambia nataka ninunue kitu cha maana. Akanambia hivi hivi wewe Doreen unadharau. Kamwambia sio dharau, mimi naomba hela yangu kiroho safi niende ninunue kitu cha maana. Akanambia wewe shika hiyo hela tena, mimi bado sijanunua kioo tena, ananiambia eti nikulipe hela ambazo zimekamilika. Kamwambia kwani hizi 10,000 nashika 10,000 zitanisaidia nini? Zitanisaidia nini? Nakwambia nataka niondoke, hizi 10,000 kweli zitanifikisha hadi nyumbani kwetu? Akaniambia we shika hizo tunza. Kamwambia siwezi kutunza hizi 10,000, nikitunza nitaila, sitaitunza. Akaniambia
Hiyo ni lini?
Jumatatu.
Alafu
Akaniambia hivyo hivyo, we shika hizo ukae nazo utunze, mimi nitakuwa nakulipa kidogo kidogo. Kamwambia mimi kunilipa kidogo kidogo nimeshachoka, we nipe hizo hizo, nipe hela zangu zote nipate kuondoka nyumbani. Kama nataka kununua kitu cha maana ninunue kitu cha maana.
jumla unamdai shilingi ngapi?
Sasa hivi namdai kwa mshahara mmoja namlipa 20,000, sasa hivi namdai 70, 60,000.
Unamdai shilingi 70,000 ya miezi miwili. Mtazamaji, umemsikia mtoto huyu. Basi kwa yule aliyemleta mtoto huyu Mwanza, mimi simfahamu huyu ambaye amekuwa akiishi naye, japokuwa tutamtafuta. Wewe unajua namba zake za simu?
Sina.
Namba za mamako ya simu, za simu?
Amesha kwangua laini sasa hivi sina mawasiliano yoyote.
Mi naona tu ni ukatili, kwa sababu kama amemchoka angempa tu nauli au angempa mshahara wake akaondoka akaenda nyumbani. Lakini kitendo kweli cha kumkwangulia line ya simu ili asiwasiliane na mtu yeyote, lingali anajua mtoto ni mgeni huku Mwanza, hajui popote, sasa amerandaranda na ameokotwa ameletwa hapa. Ulikuwa uko wapi wakati bodaboda anakuchukua?
Nilikuwa huku maeneo ya huku mimi sipajui, bodaboda akaniambia acha nikusaidie, ngoja nende nikupeleke kwa huyo mama anasaidiaga watu.
Mama gani?
Sijui anaitwa Flora.
Huyo bodaboda yuko wapi?
Mi simjui huyo bodaboda, akaniambia ngoja nikusaidie.
Kwa hiyo ameondoka. Na umekula lini leo tangu asubuhi saa 1 ulipoondoka?
Sijala kitu chochote.
Ulikuwa umekaa wapi?
Nilikuwa naangalia ili nipate nauli, lakini
Umejaribu kumuomba mtu yeyote akupe nauli au akupe kazi?
sijaomba. Mama alisema sitafute kazi nyingine, ili ananiambia hivi nisitafute kazi nyingine, pata nauli wewe urudi nyumbani.
Wewe umesoma mpaka darasa la ngapi?
Sijasoma,
Kwa nini?
sikupata nia ya kusoma.
Ni hukuwa na uwezo au mwenyewe kutaka kusoma?
Mimi ndo sikitaka kusoma.
Kwa nini hukutaka kusoma?
Hivyo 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 mama alikuwa kama mama hayupo nyumbani nabaki na babu wangu. Sasa hapo muda wa kusoma upate wapi kweli? Nabaki na babu wangu, nakuwa nashughulika na babu wangu. Nyumbani kuna mgonjwa. Sasa hapo mama hayupo, baba yangu ameshakufa, mimi nakuwa nasaidia hiyo familia.
Ulikuwa unamlea babu?
Babu sasa hivi ameshakuwa mzee.
Yupo wapi?
Yupo Bukoba.
Sasa ulivyokuja huku nani anamlea?
Sasa hivi kuna ndugu wa mama alikuwa anakaa wapi? Alikuwa anakaa Muleba.
Sasa umesharudi huku, babu analelewa na nani?
Huyo sasa hivi amesharudi, huyo ambaye alikuwa anakaa Muleba.
Kipindi hicho wakati uko wewe alikuwa hayupo.
Alikuwa hayupo.
Unatamani kwenda shule? Wakati uko na babu una ndugu zako wengine?
Sina ndugu zangu wengine.
Umezaliwa peke yako? Akitokea mtu anataka kupeleka shule utaenda shule? Unapenda kuwa nani ukiwa mkubwa? Unapenda kuwa nani ukishakuwa mkubwa kama mimi?
Ili nipate kipaji chochote.
Okay, umesema unaitwa Doreen eh? Basi huyo ndio Doreen ambaye amefika kwetu, anatafuta jinsi ambavyo anaweza akafika kwa mama yake. Na hatumjui mama yake, hana namba za simu, hana namba za simu za bosi wake, hatumfahamu bosi wake, hatufahamu aliyempokea, hatufahamu mtu yeyote. Kwa hiyo tafadhali sana tumemwacha wazi ili muweze kumuona. Una miaka mingapi mama?
16.
Kama yule bosi wako anakuona unamwambia nini?
Mimi namwambia ili asinipe hela yoyote, labda mwenyewe anipe nauli ya kunifikisha nyumbani tu.
Doreen. Asikupe mshahara wako?
Mimi nataka kama sameshagangania kwamba anipe hela, kama hataki kunipa hela, labda mwenyewe kama hataki kunipa hela basi tu anihurumie, anipe nauli ya kunifikisha hadi nyumbani.
Nauli ni shilingi ngapi?
Nauli ya 30,000 kutoka hapa mpaka kuelekea nyumbani, kukufikisha hadi nyumbani 30,000.
Ukipata nauli shilingi 30,000, mama huna namba zake za simu. Nyumbani unapajua?
Mimi nitatafuta tu, watanielekeza mpaka nitafika.
Nani atakuelekeza?
Nikishafika Bukoba mjini nitakuwa nauliza uliza mpaka nitafika.
Ukishafika Bukoba mjini kwenu ni kijiji gani?
Kijiji Kilimili.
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 Kilimili. Na ukifika Bukoba mjini unapanda magari gani kwenda kwenu unajua sasa? Na umeshasema nyumbani haupajui, utatangatanga. Wewe si ni mtoto wa kike, uogopi kubakwa?
Nitatafuta tafuta mpaka nitafika.
Mtazamaji, naomba niishie hapa, lakini binti umemuona, na kama uliwahi kumuona hata kwa jirani yako ambapo alikuwa akifanya kazi, basi naomba uwasiliane nasi ili mtoto huyu aweze kurudi nyumbani. Na vile vile kama unafahamu mzazi wake, unafahamu yeyote ambaye anamfahamu mtoto huyu, tunaomba tuwasiliane ili huyu binti aweze kurudi kwao, kwa sababu ana msongo wa mawazo. Anasema hataki tena kufanya kazi, anataka kurudi nyumbani. Na ukirudi nyumbani mtu akitokea kukusomesha, utakuja tena Mwanza? Au utasoma huko huko?
Sitarudi huku Mwanza.
Mwanza umepachukia kabisa.
Ameshapachukia sana.
Tukutane tena kipindi kijacho. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikiwa na crew ya Nitetee Foundation.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.